Yesu,
Pokea sifa.
mwenye nguvu,
Pokea sifa.
Yesu,
Pokea sifa.
E Baba, E Baba, E Yesu,
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
E Baba, E Yesu, mwenye nguvu,
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
mtawala, E Yesu,
Pokea sifa.
E Yesu,
Pokea sifa.
E Baba, E Yesu, E Baba, E Baba, mwenye nguvu, uhai wangu,
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
E Yesu, afya yetu, unatuponya Adonai, El Shammah,
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
E Yesu,
Pokea sifa.
E Yesu, E Baba.
Pokea sifa. Pokea sifa.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kipindi kingine watu wa Mungu tuweze kutumia damu yake Kristo Yesu na mwili wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo kitu imenizuia light, niko giza. Kunenea mwili wa Yesu, nyama ya mwili wa Yesu Kristo na damu yake mwenyewe. Mungu akamtoa akufe ni kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kipindi ambacho ni cha muhimu sana hata juu mbinguni kwa Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Muhimu sana kuutumia mwili wake, nyama ya mwili wake na divai ambayo unaona divai, mimi ninaona kitu kilicho hai. Amen. Damu ambayo imebeba ukombozi, uhai, maisha marefu, nyota nzuri ya Yesu Kristo ambayo imeweka katika damu yake na mwili wake huu ambayo sijaiona akiweka mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Above only star, one star ambayo imebeba nyota nyingi ndani. Iko katika hiki kikombe na iko katika hiyo nyama yake.
Amen.
Wewe unaona mkate, mimi naona kipande kidogo cha nyama ya mwili wa Yesu. Unaona divai, naona damu iliyo hai ambayo iko na uhai wa Yesu ndani yake, iliyoshinda kifo na mauti. Mauti itakuachilia vile vile ghafla unapohusika nasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha malizane sasa. Bwana Yesu nasema na asante kwa Bwana Yesu mfalme. Hii Bwana Yesu ninachotazama hapa sioni divai. Ninaona Bwana Yesu mtakatifu, kikombe cha nyama ya mwili wako. Yesu Kristo, sioni divai, naona damu iliyobeba uhai ulioshinda kifo na mauti. Mauti vile vile itashindwa tunapohusika, chochote na vizuizi vyote vitang'olewa ghafla. Bwana Yesu, fungua, fufua, weka watu wako huru ghafla. Ni kwa kuwa Bwana Yesu, ninachotazama hapa, ninaona damu iliyo hai, nyota ambayo weka ndani yake Bwana Yesu, above only star. Yesu wangu, itue juu ya watu wako ghafla. Yesu, ifungue nyota zingine nyingi ambazo Bwana Yesu zilikuwa Bwana Yesu azing'aa, zianze kung'aa ghafla kwa yeyote yule anayehusika kwa kikombe hiki cha damu yako Bwana Yesu. Na Bwana Yesu, ninachotazama hapa sioni Bwana Yesu mtakatifu, sioni mkate, ninaona vipande vipande vya nyama, na hivi vipande vya nyama viko hai Bwana Yesu, viko na nyota Bwana Yesu, nyota ambayo ni moja kubwa ambayo iko above all stars. Bwana Yesu, above all star. Bwana Yesu, naitoe juu ya watu kabla tunapohusika Bwana Yesu, mwili wako hauna mauti, hauna magonjwa, hauna laana. Yesu wangu, laana zote ziondolewe, mauti yote ikang'olewe tunapohusika kutumia na kumega mwili wako huu katika jina la Yesu Kristo, utende hata kabla kwa utukufu wako. In Jesus' mighty name, I pray and bless them. Amen. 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 Asante. Na utabaki kuwa ni wewe Yesu.
Ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe.
Utabaki kuwa Bwana, utabaki kuwa Yesu, utabaki kuwa Yesu, utabaki kuwa Yesu, utabaki kuwa Bwana, utabaki kuwa milele, utabaki kuwa ewe Yesu, utabaki kuwa Baba, utabaki kuwa Yesu wangu, utabaki kuwa kimbilio, utabaki kuwa Yesu, utabaki kuwa Yesu, utabaki kuwa Baba, utabaki kuwa milele, utabaki kuwa ewe Yesu, utabaki kuwa Baba, utabaki kuwa Yesu, utabaki kuwa Baba, utabaki kuwa Adonai, utabaki kuwa Yesu, utabaki kuwa Rabi, utabaki kuwa milele, utabaki kuwa Yesu, utabaki kuwa milele, utabaki kuwa Baba, utabaki kuwa kimbilio, utabaki kuwa milele, utabaki kuwa.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni ni wewe, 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 ni wewe.
Haleluya!
Amina.
Soma pamoja na mimi, fungua katika kitabu cha Mathayo 26 na mstari wa 26. Matthew 26 and verse 26. Verse 26. And as they were eating, Jesus took bread, blessed, and broke it, and gave it to the disciples and said, "Take it, this is my body." Utoka kuinua mwili wa Yesu Kristo, inua hicho kipande cha nyama. Kiko hai, kiko na uhai, kiko na nyota nzuri sana, kiko na vyote. Yesu ndiye ameweka mwenyewe. Kristo Yesu, Bwana Yesu, sioni kipande cha mkate, ninaona kipande cha nyama ya mwili wako moja kwa moja, kimejawa na uhai, afya, nyota nzuri zote umeziweka hapa Mfalme. Na zaidi ya yote Bwana Yesu umeweka above only star. Yesu wako katika kipande hiki cha nyama mwili wako. Bwana Yesu, tunapohusika tufanane na wewe jinsi ulivyo. Mwili wako una magonjwa, una mauti, una laana. Bwana Yesu, una ulemavu. Yesu wangu, fungua Bwana Yesu watu wako kabla wanapohusika katika kutumia mwili wako na damu yako. Yesu wangu, ni kwa utukufu wako. In Jesus' mighty name I pray, blessed. Amen. Na utamani weza kutumia mwili wa Yesu Kristo. Verse 27 and verse 28. Then he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, "Drink from it, all of you, for this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sins." Natamani uinywe hicho kikombe cha damu ya Yesu Kristo kilicho hai. Amen. Inua hicho kikombe. Bwana Yesu, tazama kikombe hiki cha damu yako Kristo. Ulishinda kifo na mauti kupitia kwa damu yako hii. Baba yangu, fufua watu, ponya wagonjwa. Yesu, rejesha Bwana Yesu kiungo Ambavyo vimeharibika ndani ya maisha ya mwanadamu. Ponya pigo, ondoa laana. Bwana Yesu, heshimisha watu wako ghafla wanapohusika katika damu yako hii. Yesu, tufanane na wewe moja kwa moja vile ulivyokuu, tukatawale kupitia kwa nyota moja ulioweka kwenye kikombe chako hiki ambapo ni saa. Bwana Yesu atakayehusika ghafla, Bwana Yesu akatawale kwa utukufu wako. In Jesus' mighty name I pray and bless the cup. Amen. Tulia popote pale ulipo. Iko hai. Amen. Iko hai. Inaponya ghafla, inafufua ghafla, inaondoa mauti iliyo ghafla. Amen. Tunao hai kupitia kwa hiyo damu Yesu, na uzima kupitia kwa hiyo hiyo damu. Kuna afya tele kupitia kwa hiyo hiyo damu tu. Kuna kutawala kupitia kwa hiyo hiyo damu Yesu. Katawala kimasomo watoto wadogo, ukatawala kiafya, jamani, uliyelaaniwa laana zikaondolewe, ukafanikishwe na Yesu Kristo kimapato, unapohusika kwa damu yake na mwili wake huu, ukatawale vile Yesu alivyotawala. Amen. Ikaondoe confusion zote, ikaondoe laana zote, vizuizi vyote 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 vyote, na ambaye alikusudia mabaya kwako aende hasara kupitia kwa damu ya Yesu ya Yesu. Amen. Simama kwa miguu yako popote pale, ama kwa miguu yako. Jamani, ulichoweka ndani ya mwili wako ungejua tu, ukalijua, ungejua tu ambacho umeweka ndani ya mwili wako ni kitu cha dhamana, dhahabu ya Mungu, na haipatikani popote pale. Dhahabu haipatikani popote pale, ina nguvu nyingi tena sana, iko na nguvu nyingi tena sana. Uliye na ulemavu wako toka nyumbani, njoo husika uone huo uzuri wake. Uliye na mauti toka uliko, fika kwenye madhabahu haya, husika uone huo uzuri wake. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako yote miwili juu. Mwitishe Yesu Kristo kile ambacho unakitamani na atakupatia. Afanye usafi, damu yake ianze kufanya, inazunguka kwa mifupa ya watu, inazunguka hata sasa hivi kwenye nerves za watu, kwenye mifupa ya magoti, kwenye mifupa ya miguu inazunguka, inatafuta uchafu ikisafisha, in the mighty name of Jesus. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uniandike kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, mbele zako, nisamehe makosa, jina langu kitabu cha andike kwenye kitabu cha uzima.
Sema kuanzia leo, kuanzia leo, sema nimeokoka na nimewekwa huru.
Kuanzia leo, kuanzia leo, nimeokoka, nimewekwa huru.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nisamehe na kila roho isiyo yako ndani yangu, laana zote, vizuizi vyote vilivyowekwa kwa maisha yangu viondolewe Na damu ya Yesu Kristo ianze msako katika maisha ya wanadamu masaa haya.
Bwana Yesu, nisamehe na kila roho sio yako ndani yangu, laana zote, vizuizi vyote vilivyowekwa kwa maisha yangu viondolewe
Mtu wa Mungu, taja kile ambacho utamani Yesu Kristo akufanyia na atakufanyia tu. Akusafishe, akusafishe, akusafishe kwenye vizazi vyenu. Aondoe mauti yote in the mighty name of Jesus. Aondoe kila uchafu wote kwenye mifupa. Aondoe uchafu wote kwenye damu. Aondoe uchafu wote katika damu ya watu in the mighty name of Jesus. Kupitia kwa damu yake na mwili wake. In the mighty name of Jesus. Afanye msako mwenyewe Mungu kwa damu yake mwanawe, kwa damu ambayo ameweka ndani ya mwili wako. Masaa haya katika jina la Yesu Kristo, wengine wanafunguliwa nyumbani na Bwana Yesu Mfalme atende hata zaidi na zaidi kwa utukufu wako. Mifupa ya watu ipokee uhai, figo viishi mara tena, ukiondoa roho ya uziwi katika jina la Yesu Kristo uliokuwa umetuma in the mighty name of Jesus kwa mtu, katika jina la Yesu Kristo uziwi ung'olewe kwenu. Kila roho isiyo ya Mungu na ipigwe masaa haya katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Na kila roho ya chini watu, kila vizuizi vyote ving'olewe, miamba yote ikipasuliwa na iking'olewa na Yesu Kristo kwenye madhabahu haya. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Kila roho inayotafuna watu katika mifupa, katika mifupa ya magoti, miguu wamebakia walemavu, mifupa ya magoti, mifupa ya miguu, mifupa mingine kwa mikono, in the mighty name of Jesus. Hizo zote ziwe uhai mara tena, joints zipokee uhai mara tena, pokeeni uhai katika joints zenu katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, ifanye msako, itafute chochote kisicho chema, iweke wema wa Mungu, uzima na uhai katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichotumwa kwako, kilichokuwa kikikaa na kifiki kwa fiche ndani yako, hiyo roho ing'olewe na ikufe kwa wenyewe, ikufe ikimrudia mwenyewe ghafla tu, itendeke kwa yote aliyokukusudia, itendeke, itendeke, itendeke. Laana za kwenu, laana za kwenu zilizokusudiwa kwako, hukuzaliwa katika ile familia, hukuzaliwa katika ile familia, kilichokuwa ndani yako Yesu Kristo akiondoa masaa haya, hiyo ndege iliyoanzishwa na mababu na mababu iuliwe kupitia kwako, in the name of Jesus, kupitia kwako hiyo ndege ikufe mara ghafla katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, umeshibisha wana wako kwenye madhabahu. Nimekuona, nimekuona Mfalme. Bwana Yesu, umejawa na uzuri, wema, ukuu na utakatifu. Yeyote aliyehusika katika damu yako ina mwili wako atafanana na familia yake mara tena, uzao wa tumbo yake utafanana. Yeye amekuwa mbegu teule tangu sasa. Bwana Yesu, kwa utukufu wako umemwekea ukingo wa moto kupitia kwa damu yako na mwili wako, na tangu sasa maisha yake iwe katika mwanga na ichukue mkondo mwingine, Kristo, mkondo wa mbingu, mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nakushukuru na kuabudu tazidi na kuinua. Yesu ni asante. Ponya watu wazazi nyumbani waliotajwa hapa arthritis za magoti. Bwana Yesu, waishi wao alitajwa apone kule nyumbani vile vile in Jesus mighty name. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu ni asante Bwana Yesu kwa kile ambacho umekifanya. Yesu wangu zaidi na zaidi na kushukuru na kuinua na kuabudu. Jitoe heshima na utukufu mbinguni kwa ajili ya matendo yako. Bwana Yesu tusamehe sote. Asante, asante kwa ajili ya ibada hizi. Yesu wangu bariki watu wako kwa utukufu wako. Watu wako barikiwe, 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 barikiwe. Na tena baraka za madhabahu haya, ufanisi wa madhabahu, ngome zote zimewaachilia huru. Muko huru, muko huru, tembeni kwa mamlaka ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Nabariki, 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 nabariki mara 12, barikiwe na Kristo Yesu katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mara 12 barikiwe na Yesu Kristo madhabahuni pake. Na neema ya Yesu Kristo tukutane hapa siku ya kesho masaa kama haya.